Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Tupolo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Oh yes, of course. Mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka 2023, siku ya kwanza ya mwezi wa 8, mwezi mpya huu ambao tumeweza kuanza wa mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza, lakini pia kukupa zile pepeso zote ambazo zimeweza kuandikwa kwa kuweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Na nikukumbushe wewe ambaye ni mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na limeweza kuandikwa kwa rangi nyekundu, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kuandikwa au kubonyeza hilo neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza, lakini pia kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako kurasa za magazeti. Na mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Uhuru, gazeti la Mwananchi, lipo gazeti la Sport Extra, gazeti hili la habari za siasa, nazungumzia gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, pasipo kulisahau gazeti la Majira, gazeti la Sport Uelekeo, pamoja na gazeti hili la Uhuru kweli daima, gazeti la Raia Mwema, pasipo kusahau gazeti la Habari Leo, gazeti la Uelekeo, lipo gazeti la Tanzania Yetu, lakini ninalo gazeti la Uhuru kweli daima pamoja na gazeti hili la Raia Mwema. Na moja kwa moja tuanze rukuzi huwa leo kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nazungumzia gazeti la Mwanaspoti wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na mzungumzia Robertinho Vieira, na habari hii inasema kipa la Amerika linakuja, kipa la Amerika linakuja, ya Simba yaweka wazi, lakini pia yaweka mtego Afrika, yaweka mkwanja wa maana mezani kuweza kumnasa kipa huyo ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Jefferson Luis ambaye amekwisha kupata majeraha barani kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kipa la Amerika linakuja, yakwea mtego Afrika, yaweka mkwanja wa maana mezani kuweza kutua kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kunako ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Thank you. Kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba mpaka sasa hivi zimeweza kufikia 9, huku kule kunako kikosi cha Young Africa zikifikia 6. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Acha waje wote tuweze kuwaona, acha waje tuwaone katika mechi za ligi kuu, huku yupo Skudu, lakini pia kule yupo Onana. Mechi ya kule Tanga, mambo makubwa kuweza kuangalia, lakini pia wapinzani watambiana kuweza kuwa na vikosi bora kuliko kikosi cha timu mwenzake. Lakini pia habari nyingine katika gazeti ile inasema Yanga pesa juu ya pesa, Yanga pesa juu ya pesa. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ten Hag ovyo sana Onana acharuka. Ten Hag ovyo sana Onana acharuka. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Pre-season huku Kiela wageni hali tete pre-season, huku Kyela wageni hali tete. Na habari nyingine inasema Dembele haitoshi Baka, transfer zone zinazidi kuendelea huko katika vilabu vya England, wapi wanaingia, lakini pia wengine wanatoka. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonyesha afisa habari wa kikosi cha Simba Sport Club na mzungumzia Ahmad Ali, wakiwa hapa katika kuweza kurudisha fadhila kwa jamii, na wapo katika kituo cha watoto yatima wanatoa misaada ili kuweza kuhakikisha kwamba wanawapa furaha hawa watoto. Na habari hii inasema Simba Sport Club warudisha fadhila kwa watoto yatima pale kunako kituo cha Sinza, huku habari nyingine ikisema Mayele nitarudi tena Yanga, ahaga kwa uchungu akisimulia alivyokuwa vigumu kuweza kuondoka, huku akichambua usajili wa Yanga Afrika kunako kikosi hicho. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Robertinho apagawa na Samba Loketo nyota wake. Robertinho apagawa na Samba Loketo za nyota wake katika ukurasa 21 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaripoti Chelsea ya puza mkono wa Lukaku, Chelsea ya puza mkopo wa Lukaku katika ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Machinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimwonyesha mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, lakini pia kwa mbali namuona kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Robertinho, na habari hii inasema mshambuliaji mpya wa Young Africa aanza kujifunza Jim Kigamboni. Mshambuliaji mpya wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa aanza kujifua Jim Kigamboni kunako ukurasa 21, ukurasa 6 na ukurasa 14 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania yachapwa na Zanzibar goli 1-0 michuano ya CECAFA wasichana under 18, na Robertinho awachambua mastaa Simba Sport Club. Robertinho awachambua mastaa Simba Sport Club katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwanaspoti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga linaripoti kocha mpya wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba aripoti na aweka hadharani ripoti ya goalkeeper ambaye ameweza kusajiliwa ndani ya kikosi hicho, na mzungumzia Jefferson Luis kwamba huenda akaweza kutokuwa sehemu ya kikosi cha Simba katika msimu wa mwaka 2023-24. Ukurasa 14 ndiko ambako ndani ya taarifa hii unaopata kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari, kuna habari picha hapa kimuonesha Fabrice Ngoma katika mchezo wa kirafiki ambapo yupo badala kabisa hapa na wachezaji wa kikosi hichi cha timu ya Zurich FC ambao walicheza mchezo wa kirafiki huko nchini Uturuki. Na habari hii inasema Fabrice Ngoma aipa jeuri Simba Sport Club. Fabrice Ngoma aipa jeuri Simba Sport Club. Uwanja wa Amani Zanzibar wakaguliwa na maandalizi ya AFCON 2027. Uwanja wa Amani Zanzibar kaguliwa maandalizi ya AFCON 2027, huku Maguire Gamondi afanya mapinduzi Yanga Sport Club. Maguire Gamondi afanya mapinduzi ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Afrika yasema amepata mrithi wa Fiston Kalala Mayele, mchezaji nambari 9 ambaye ameweza kutambulishwa hapo juzi kunako kikosi hicho cha Yanga Afrika. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo. Kuna habari Picha hapa ikimuonesha Fiston Kalala Mayele akiwa ameshikilia uzi wa timu ya Pyramid FC kutokea huko nchini Misri, ambapo alikuwa akitambulishwa hapo juzi katika kikosi cha Pyramid. Na habari hii inasema Mayele nitarudi tena kucheza Yanga, Mayele afunguka nitarudi tena kucheza ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Kuna kwa ukurasa 21 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Try again awapa zigo wachezaji Simba, try again awapa zigo wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, huku Azam FC kuanza na ngao ya jamii, Azam FC kuanza na ngao ya jamii, huku Uganda ya ng'ara netball ya dunia na Nairobi na mabondia wa Tanzania kusaka medali fedha leo hii. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira, gwiji la habari Tanzania, lakini pia wakikwambia gazeti huru la kila siku. Kuna habari picha hapa ikimuonesha afisa habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba akiwa sambamba na baadhi ya mashabiki wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo waliweza kutembelea kituo kimoja cha watoto yatima, na tunajua hili ni wiki la Simba ambako tayari amekwisha kuanza kurejesha fadhila kwa jamii na waliweza kutembelea kituo kimoja cha watoto yatima. Na habari hii inasema Simba Sport Club watuma salamu ligi kuu pamoja na Kafu. Simba Sport Club watuma salamu ligi kuu pamoja na Kafu. Kikosi kimeiva 100%, Simba Day full burudani. Kikosi kimeiva 100%, Simba Day full burudani, huku Fabrice Ngoma pamoja na Onana waipa Simba jeuri kuweza kutamba kifua mbele katika msimu huu wa mwaka 2023-24. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Uwanja wa Amani Zanzibar wakaguliwa, uwanja wa Amani Zanzibar wakaguliwa. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili la Majira linasema Yanga Afrika mambo fresh, mrithi wa Mayele atua, no Mayele no problem. Katika ukurasa 24 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Sport Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Sport Uelekeo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Fiston Kalala Mayele, mchezaji ambaye alikuwa akihudumu kunako kikosi cha Yanga Afrika, lakini mpaka hapo jana tayari ilikuwa ni mari ya Pyramid FC kutokea kule nchini Misri. Na habari hii inasema Mayele kupata maokoto ya maana, Mayele kupata maokoto ya maana kule kunako kikosi cha Pyramid. Na bodi ya ligi yamtakia kila laheri mzee wa kutetema, huku nimesikia King Kibadeni mtupu. Na habari nyingine inasema nyuki wa Tabora wainanga Simba, nyuki wa Tabora wainanga Simba. Na timu ya JKT Tanzania yahamia Shinyanga, timu ya JKT Tanzania yahamishia makao yake kule Shinyanga. Na Chelsea yampa Mbappe mwenyewe haitaki, Chelsea yamtaka Mbappe mwenyewe haitaki. Na Arsenal FC yamtaka Raya, Arsenal FC yamtaka Raya. Katika ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 14 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako habari hizi zote zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Uelekeo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni waziri wa nishati na habari hii inasema mageuzi ya kibabe TANESCO, mageuzi ya kibabe TANESCO, ufasiri wa mkataba wavutia wadau, Chalamila ampa mbinu Makamba, mageuzi ya kibabe TANESCO, ufarisi wa mkataba wawavutia wadau, huku Chalamila ampa mbinu Makamba. Lakini pia habari nyingine inasema Mchechu ahidi bodi ya mashabiki, lakini pia bogi ya mashariki kuweza kufanya mambo juu, lakini pia kuweza kuboresha mitambo ya TANESCO. Katika ukurasa 21, ukurasa 6 wa gazeti la Habari Leo, kunako gazeti hili la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika majonzi, majonzi vilio vya tawala, majonzi vilio vya tawala, wanafunzi 11 wahofia kufa mara baada ya mtumbwi miwili iliyokuwa ikiwasafirisha kutoka kanisani ukipigwa na dhoruba. Shughuli za uokoaji za simama na wazazi manusura wasimulia jinsi ambavyo iliweza kutokea katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwananchi, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hijabu shuleni, urithi mkubwa na wa kumbukumbu. Hijabu shuleni, urithi mkubwa na kumbukumbu, katika ukurasa wa Mwananchi ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Profesa Maboko, safari ya jasho na damu kuweza kusaka mitaala mipya ya elimu, huku habari nyingine ikisema fursa za Zanzibar, vitaro 12 vya gesi mafuta vya subiri kupata wawekezaji. Habari nyingine katika gazeti hili inasema uchambuzi kesi ya bandari, hivi ndivyo ambavyo mawakili walivyochuana kortini, katika ukurasa 21 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe, kuna habari kubwa hapa ambayo inasema nusu ya madaktari wanafeli mitihani yao, nusu ya madaktari wanafeli mitihani yao. Kati ya 6,640 waliofanya mwaka huu, madaktari 366 waanguka, waibua hoja 8, baraza la weka msimamo katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kumradhi, narudia tena hii habari, nusu ya madaktari wanafeli mitihani yao. Kati ya madaktari 640 ambao waliweza kubahatika kuweza kufanya mtihani mwaka huu, madaktari 366 wameweza kuanguka, wajibu hoja 8, baraza la shikilia, lakini pia laweka msimamo wao katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waziri aonya siasa za kuweza kuingilia utendaji wa TANESCO na Kinana Lissu wajibizana vikari. Kinana pamoja na Lissu wajibizana vikari. Mayele nitarudi tena kuweza kucheza kunako kikosi cha Yanga Afrika kunako ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika mke na mume mbaroni, tuhuma za kuweza kukata kichwa cha kichanga. Mke na mume mbaroni kwa tuhuma za kuweza kukata kichwa cha kichanga, huku CRDB yatangaza faida ya bilioni 265 robo ya pili ya mwaka 2023 katika ukurasa 7 gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga Jamii nasema waziri mkuu aingiza diaspora waliende heshima ya Tanzania. Waziri mkuu aagiza diaspora waweze kulilinda, lakini pia waweze kuifanya vyema kuleta heshima nchi ya Tanzania. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Machinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Tundu Lissu, na habari hii inasema Lissu amechacha, Lissu amechacha, mkutano yake yazidi kukosa wahudhuriaji, huku matusi kwa viongozi ya serikali ya mpunza. Wananchi wasema wanasimama na rais. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga sauti ya wanyonge linaandika COSTECH aagiziwa kuweka mfumo wa kukarabati tafiti, na NEMC yaanzisha mfumo wa usajili wa miradi kielektroniki. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inasema Rais Samia azidi kuandika historia faida ya UTT AMIS katika ukurasa 22 wa gazeti hili la Machinga sauti ya nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Faida ambayo imeweza kupatikana hadi ni trilioni 1 kwa miaka 4 ambayo amekwisha kupatikana katika UTI AMIS. Na Kinana, wapinzani jengeni hoja acheni kejeli kwa rais. Wapinzani jengeni hoja acheni kejeli kwa rais, ni kauli ya Kinana kwa wapinzani katika ukurasa 23 wa gazeti la Machinga sauti ya Nyonge, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga sauti ya Nyonge, sasa tuweze kuangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari, kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inasema Majaliwa, diaspora tunzeni heshima ya Tanzania, awataka kuweza kuleta na kuweza kulitetea taifa lao na kuweza kulitangaza fursa ambazo zipo nchini, huku akisisitiza umuhimu wa kuweza kutangaza Kiswahili nchini Urusi. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Kinana, wapinzani jengeni hoja, acheni kuweza kumkejeli rais. Kinana funguka, wapinzani jengeni hoja kwa wananchi katika mikutano yenu, acheni kuweza kumkejeli rais. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika NEMC yaja na mfumo wa kuweza kusajili wa miradi ya kielektroniki, huku UTI AMIS yarekodiwa faida ya kuweza kutoa trilioni 1 kwa miaka 4. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema Mpango ateta na mabosi wa IMF ushirikiano na Tanzania. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha waziri mkuu, lakini pia wapo baadhi ya watendaji katika serikali ya Tanzania, na habari hii inasema Kinana atema nyongo asisitiza maridhiano. Kinana atema nyongo asisitiza maridhiano, huku aishukia Chadema kwa kuweza kutumia lugha za kejeli, dharau dhidi ya Rais Samia, aanika vilivyochukuliwa ruzuku wa bunge wa kina Mdee. Katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kasi ya Rais Samia ya wakuna wa diaspora, kasi ya Rais Samia ya wakuna watu wa diaspora. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waziri ampa kibano siku 15 mkandarasi. Waziri ampa kibano siku 15 mkandarasi, huku serikali yafunda wanahabari nchini. Serikali yafunda wanahabari nchini. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. January Makamba, tutaendelea kuweza kuiunga TANESCO mkono. Ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kampeni ya Mama Samia dhidi ya ukatili ilivyoanza kuweza kuzaa matunda. Katika ukurasa wa 10 na ukurasa wa 11 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Majira, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, kunako gazeti hili la Habari Leo siku ya leo kuna habari picha hapa ikimuonesha Philip Mpango akiwa sambamba kabisa hapa na baadhi ya kiongozi, nadhani ni kiongozi wa China huyu, na habari hii inasema hazina yataja mambo matatu mageuzi ya mashirika. Hazina yataja mambo matatu mageuzi ya mashirika, huku bodi kuweza kupewa mamlaka ya kuweza kuendesha TANESCO yakamilisha mkakati na mafanikio. Katika ukurasa wa 6, ukurasa wa 7 gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, linaandika Kinana aonya wanaomtusi Rais Samia, asema ni muungwana ila uvumilivu una mwisho wake. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Samia atoa pole kifo cha Sheshe Bashelahi, watu 13 wafa wakitoka ibadani. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa diaspora, tunzeni heshima ya Tanzania. Ukurasa wa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, huku Mpango aita IMF ujenzi wa uchumi na usimamizi wa fedha, huku UTI AMIS Ya paisha faida na mitaji katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kupewa kipaumbele pamoja na kuandikwa kunako gazeti hili la Uelekeo kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa sambamba kabisa na January Makamba, waziri wa nishati, na habari hii inasema miujiza kwa TANESCO, miujiza kwa TANESCO, mambo makubwa yafanyika ndani ya kipindi hiki cha uongozi wa awamu ya sita. January Makamba afunguka kuweza kuendelea kuisupport lakini pia kuipuga push shirika hili la TANESCO katika kurasa 6 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandika kiundani zaidi. Kinana atunzwa utemi, Kinana atunzwa utemi, huku Dr. Philip Mpango kunguruma Mbeya, na madiwani washauriwa Simba wadhibitiwe, madiwani washauri Simba waweze kudhibitiwa, na Ummy Mwalimu afunguka mengi kuhusu maendeleo ya Tanzania, na Fiston Kalala Mayele kupata maokoto ya maana huko nchini Misri. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpinzani nchini Senegal agoma kulia, mpinzani nchini Senegal agoma kulia. Huku habari nyingine katika gazeti hili inasema utawala wa kijeshi Nigeria wapewa wiki kung'oka. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uelekeo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti hili la Tanzania Yetu, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Freeman Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema nchini, na habari hii inasema Chadema kusambaza sumu ya bandari nchi nzima, Chadema kuweza kusambaza sumu ya bandari nchi nzima, huku diaspora tunzeni heshima ya Tanzania, Majaliwa afunguka. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Yetu Tanzania inasema Kinana wapinzani jengeni hoja, acheni kuweza kumkejeli rais. Kinana afunguka, wapinzani jengeni hoja, acheni kuweza kumkejeli rais. Dr. Mipango kufungua maonyesho ya 8 mwaka 2023 Mbeya leo hii. Katika ukurasa wa 7 gazeti la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Yetu naandika 13 wahofiwa kupoteza maisha mara baada ya mtumbwi uliowabeba wakitoka kanisani kuweza kuzama ziwa Victoria, na ujumbe kutoka CAF wachukua miundombinu itakayotumika katika AFCON mwaka 2027. Kunako ukurasa 6 wa gazeti la Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Sport Club mambo fresh, huku Young Africa watamba kuweza kupata mrithi sahihi wa Fiston Kalala Mayele. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Sport Uelekeo na Tanzania Yetu ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja tuweze kujihakikishia kwamba unakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata zile update zote za kimichezo, burudani, siasa pamoja na habari zingine ambazo huwa zikijiri nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Bwana, mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada. Kwa lugha rahisi tunaweza tukasema huu ndio mwisho wa udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma, kama sio tamati ya udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma ndani ya Sanga TV. Jina langu naitwa Martin Sanga, baba paroko, wengi hupenda kuniita sauti ya hekima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kila channel yetu katika channel hii. Asante na
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.